Naomba nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri ndugu Doto Biteko na naibu wake Nyongo kwa kazi nzuri wanaoifanya. Mheshimiwa Doto, tunajua mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Hayo mawe endelea kuyapokea, piga kazi kama unavyopiga, msaidieni Rais. Mheshimiwa Spika, tarehe 22 Januari Rais aliitisha kikao cha wadau wa madini wote Tanzania pale Dar es Salaam. Na wadau wale walifurahi sana na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa wanyonge kwa kuwajali na kuwaona na kuona umuhimu wao wa kuwaita. Na katika changamoto wadau wa madini walizoziomba kwa Mheshimiwa Rais, changamoto kubwa ilikuwa kodi ya nyongeza ya thamani VAT ambayo ilikuwa asilimia 18 na kodi ya zuio asilimia 5. Mheshimiwa Rais aliyapokea na akaahidi atayafanyia kazi. Serikali sikivu ya awamu ya tano ilileta bungeni tarehe 9 mwezi wa pili kufanya marekebisho sheria ya muswada wa sheria wa kodi ya ongezeko la thamani VAT na hii ya zuio la asilimia 5. Ilipitishwa na Mheshimiwa Rais alisaini. Lakini Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi zuio ndio ambayo imepita. Lakini mpaka sasa hivi wachimbaji wanateseka. TRA bado wanachaji ongezeko la VAT la asilimia 18. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi najiuliza kama bungeni tulipitisha, Mheshimiwa Rais alisaini, wao ni nani? Najua waziri wa fedha ananisikia. Jamani, hawa wafanyabiashara wa madini wanateseka na mnawachonganisha na Mheshimiwa Rais. Alipitisha, bunge tulipitisha, nani mwingine zaidi wa kuacha kutekeleza haya maagizo? Waziri wa fedha unanisikia? Waziri wa madini unanisikia? Ninaomba na leo nashika shilingi kwa sababu bunge tulishapitisha. Hawa wafanyabiashara wazawa wana mitaji midogo ukilinganisha na wageni ambao hii asilimia 18 ya VAT haiwahusu, inawahusu hawa wafanyabiashara wetu wadogo. Naomba sana serikali iangalie, na hii inaonyesha jinsi gani, na Mheshimiwa Rais huko ulipo unisikie ulichokisaini mpaka sasa hivi wafanyabiashara wa madini hawajatendewa haki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, siku ile ni kama siku nzima wamekaa na wale wafanyabiashara, umepoteza muda kwa sababu hawajatekeleza. Tunaomba watekeleze haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Spika, naomba nijielekeze moja kwa moja mchango wangu katika export permit, kibali cha kusafirisha madini. Mheshimiwa Spika, sheria ya madini inatamka katibu mtendaji wa tume ndiyo mwenye mamlaka ya kusaini vibali vya kusafirisha madini. Katibu mtendaji wa tume yupo Dodoma. Wafanyabiashara wengi nchini wako sehemu mbalimbali. Inachukua muda mrefu katibu huyu kuletewa hapa Dodoma mpaka kusaini madini yaweze kusafirishwa nje. Huku Kenya, hapa Tanzania inachukua hata wiki. Kenya wenzetu wanachukua dakika 10. Nilikuwa naomba kila mkoa angeteuliwa mtu ambaye mnamuona anafaa aweze kufanya hii kazi kuliko kukaa kusubiri huyu katibu mtendaji wa tume akiwa hayuko, akiumwa kazi zinasimama. Hivi jamani, hii serikali ya awamu ya tano kuna kitu kama hichi? Kazi zisimame kwa ajili ya mtu mmoja? Haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, naomba uliangalie hili, wawepo watu ambao wanaweza kufanya hii kazi, sio mtu mmoja tu wamtegemee. Mheshimiwa Spika, tumeona Wizara ya Mazingira imepiga marufuku mifuko ya plastiki. Napongeza sana kwa sababu ni katika swala zima la kuhifadhi mazingira. Lakini wafanyabiashara wa madini hasa ya Tanzanite wanasafirisha madini yao kwenda nje kwa mifuko aina hii ambayo kama yamepigwa marufuku yataharibu madini yao ambayo yanakuwa yameshasafishwa, yameshakuwa katika ubora. Kwa hiyo wenyewe bila kutumia mifuko kama hii tutaharibu biashara yao. Nilikuwa naomba, najua hii serikali ni sikivu na iko radhi kuongea na wafanyabiashara, iangalie ni jinsi gani wenyewe waruhusiwe hata kutumia mifuko ambayo amekuwa akitumia bila kuathiri mazingira, kwa sababu kwanza mifuko yenyewe inaenda nje, haikai hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Arusha kulikuwa kuna maonyesho ya madini tangia mwaka 1962, yalikuwa yanaitwa Arusha Game Fair, lakini cha kusikitisha,
Bahati mbaya dakika 5 zimeisha, Mheshimiwa Catherine.
naunga mkono hoja asilimia 100.
Asante sana. Hayo ya mwisho yaandikie Mheshimiwa Catherine.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV,